Kuna mwanamama mmoja katika historia anaitwa Umama bintul Harith, aliishi fi alzaman aljahili. Huyu mama alisifika kwa ufasaha, akili, busara, ustaarabu. Siku ya harusi ya binti yake alimuhusia takriban mambo 10. Akamwambia wakati anamuhusia, lau kanat alwasiya tutraku lifadli adabin, lau ingelikuwa wasia unaachwa kwa sababu yule anayehusiwa tayari ana adabu ya ziada ya kutosha, tungeacha kukuhusia wewe mwenetu. Adabu unazo, heshima unayo, lakini ndio utaratibu. Sasa hivi unatoka kwenye nyumba uliyozoea unakwenda kuanza maisha mapya. Fahmili anni 10 khisal takun laki dhikran wa dhukhra, chukua kwangu mambo 10 yatakuwa ni hazina na ni ukumbusho utakaokupa maisha mazuri katika ndoa yako. Hapa hatutaji yote 10, tunakuja kwenye kipengele cha kuzingatia yale maeneo yanayompa raha mume, kama ni kwa neno au kwa kufanya kitu. Katika yale aliyomuhusia yanayoingia kwenye mambo 10, akamwambia alaiki taahudi bimawqi'i ainihi wa mawdhi'i anfihi. Angalia sana sehemu ambayo jicho la mumeo linatazama ndani ya nyumba na pua ya mumeo inanusa ndani ya nyumba. Haya maeneo yaangalie sana haya. Sehemu ambayo jicho la mumeo linatazama na sehemu ambayo pua ya mumeo inanusa, haya maeneo mawili yaangalie sana. Fala taqa'u aynuhu ala qabihin wala yashumma minki illa atyaba rihin. Zingatia jicho lake lisiangalie kitu kibaya na pua yake isinuse isipokuwa harufu nzuri. Kina mama, naomba mniambie, mume anapoingia ndani ya nyumba yake, sehemu kubwa anayotazama ni wapi? Ha? Mume akiingia ndani ya nyumba, sehemu kubwa anayotazama huwa ni wapi? Amjui? Mumtaz, mke wake. Wala sio bedroom, sio chakula. Anayemtazama nani? Ukiona hutazamwi, huna sifa za kutazamwa. Lakini kikubwa anachotazama mume akiingia ndani ya nyumba, kikubwa ni mke, labda kama mke hayupo. Kama hutazamwi, kuna shida. Kwa nini hakutazami? Nyumba si zipo tu, mbona hajaenda nyumba nyingine? Amekuja ulipo wewe. Kwa hiyo kikubwa anachokitazama, anatazama mke wake. Bil ijma. Na ukiona mume hamtazami mke, ashasinywa na huyo mke. Kuna vitu vishamchosha, anamuona kama dada yake, na saba ndio tofauti tu. Kwa hiyo kama wewe ndio sehemu kubwa inayotazamwa na mume, basi asione kwako isipokuwa kinachomvutia. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuulizwa, ayu nisai khair, mwanamke gani ni mwanamke bora? Akasema mwanamke bora ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, idha nadhara ilaiha sarrathu, mumewe akimtazama huyo mke, mume anafurahishwa na mkewe, mume anapenda amtazame zaidi na zaidi mke wake. Sasa ukitazamwa usiseme unanitazamia nini, huo ni vitu vingine vya kutazama. Unataka atazame nini wakati anaenjoy kukutazama? Lakini je, umekaa katika mazingira ya kutazamwa? Au uko sebuleni kufungua mlango, lakini bado una harufu ya jikoni ya vitunguu na moshi na vitu vingine? Unaujua muda anaorudi mumeo, eh? Jiandae katika namna ambayo akiingia lazima akutazame, kwa mavazi uliyovaa, kwa harufu unayonukia, au kwa maneno mazuri utakayomkaribisha nayo. Sasa ile hodi, nani? Mimi. Unasikia kabisa sauti ya mume wako, Abdalla, kamfungulia babako mlango. Una kazi gani unashindwa kumfungulia mumeo?
Nenda kamfungulie mwenyewe, hasa kama watoto wamelala. Nenda kamfungulie mume wako mlango. Kisha huyu mama akaendelea kumuhusia binti yake katika kujiandaa awe ni mke bora. Akamwambia, walkuhlu ahsanul husni walma'u atyabu tibu au atyabu tibi lilmafqudi. Na wanja ndio kitu kizuri cha kujipambia, na maji ndio manukato yanapokosekana. Wanja, sitaki kusema sana kwenye wanja hapa, lakini wenyewe mnajua habari za wanja. Walmau atyabu tibi lilmafqud, lakini maji pia ni manukato mazuri pale manukato yanapokosekana. Kuoga. Kuna harufu zinafanana na sisi wanaume, lakini kuna harufu nyinyi hamfanani nazo kabisa. Kikwapa mfano, mwanamume kunuka kikwapa haipendezi, lakini sio aibu sana eh? Lakini mwanamke unanukaje kikwapa? Inawezekana una changamoto hiyo, hii changamoto haiondoki. Siku hizi manukato ya kupuliza ya tele, ya kuondosha hiyo harufu kibao. Hizi sio harufu zako. Mwanamume hatakiwi kunuka hiyo harufu, lakini ni aibu zaidi hiyo harufu ikinukia kwa nani? Kwa mwanamke ni aibu. Si Allah ametuambia ndani ya Qur'an, eh? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu, wanaambiwa wanaume kwamba nyinyi wanaume wanawake ni vazi kwenu, na nyinyi wanawake wanaume ni vazi kwenu. Sasa kama hunukii harufu nzuri mwanamke ndani ya ndoa yako, hili vazi litanoga kweli kwa mumeo? Haliwezi kunoga. Tafaqadi mawatina rahatihi, yakague yale maeneo ambayo yanampa raha mumeo. Kama ni kwa neno zuri, mpe neno zuri. Kama ni kwa kufanya kitu kizuri, fanya kitu kizuri. Katika mambo yanayosikitisha, hizi stara mnazovaa ni wajibu wa kisheria, lakini hii stara haivaliwi ndani ya nyumba huko na mumeo kwenye bedroom, mwanamke full niqabu. Kulikoni? Inni akhafu Allah kwa mume. Hapana, hii sio sawa. Na yazungumza haya juu juu, nafikiri mtanielewa. Mume wako anapenda akuoneje ndani ya nyumba? Akuone hivyo. Mara nyingine mume anamkimbia mke chumbani, anakuja sebuleni kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Wewe huna hivyo vitu ili avione kwako? Unavyo. Angalia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema hivi, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe, wa khairu mataiha, na katika starehe bora za dunia almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Unganisha hii hadithi, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, dunia yote ni starehe na starehe njema ni mwanamke mwema. Unahisi huu wema mwanamke ni kule kuswali tu, mashallah, qiyamul layl, ni kule kufunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, ni hapo tu? Huyu mwanamke ni mume wa mtu. Haya anaweza kuwa nayo hata kabla ya ndoa, kwamba anafunga sana kabla ya ndoa, yapo haya, anaswali sana kabla ya ndoa, yapo. Lakini sasa hivi yuko ndani ya ndoa, wema wake utaishia kwenye haya tu? Hapana, wema unakwenda zaidi ya hapo, ni pamoja na kumfurahisha mumewe. Uwe katika muonekano ambao mumeo akiona chochote huko nje anaona takataka tu. Huku nyumbani ndio kuna burudani ya moyo wake, ndio kuna tulizo la moyo wake. Lakini ukimbania mume, wanaume akili zao za ajabu sana, hata akiwa mcha Mungu vipi, kile ulichomnyima anaweza kukitafuta kule nje bila kujali yeye nani, ana heshima gani, mkewe ni mtu wa daraja gani, wa hadhi gani, akaamua tu kwamba si nimenyimwa, wacha nitafute huku nje. Nani kasababisha hilo? Ni wewe. Tafaqadi mawatina rahatihi, yakague, yaangalie yale maeneo ambayo yanampa raha mumeo. Kama raha yake ni kwenye maneno fulani, basi yapende sana hayo maneno. Jamani, hakuna asiyependa kupendwa, hakuna asiyependa kusifiwa. Wanadamu tumeumbwa hivyo, kila binadamu anapenda apendwe. Sasa inawezekana ile nakupenda nakupenda pia, mlimaliza wakati huo wa uchumba, tena mlikuwa mnapendana kwa njia haramu, mmeuana, mke hajawahi kumwambia mume nakupenda, mume hajawahi kumwambia mke nakupenda. Neno hili nakupenda lina athari kubwa sana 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 sana, sio kwa wanandoa tu, kwa mtu yoyote ambaye unampenda. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam katufundisha, ukimpenda mtu mwambie. Ukimpenda mtu usibaki nalo tu kwamba mimi fulani nampenda, mwambie nakupenda. Alafu naye atakwambia yale ambayo yanatakiwa akwambie. Kwa hiyo kama watu baki haya maneno yanatengeneza ukaribu baina yao, fakaifa azawjain, athari nzuri itakuwaje kwa wanandoa wawili? Mpigie hata simu. Unajua saizi katingwa na kazi. Hello, tena usimuite baba fulani tafadhali jamani. Hii baba Abduli, baba Juma, baba Ali, hii mtaitana mbele ya watoto. Lakini kwenye simu tena baba Mwajuma, ya nini baba Mwajuma? Jina refu namna hiyo. Muite hata mume wangu. Yaani ile kapokea simu na taharuki. Halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nakupenda mume wangu, alafu unakata simu. Uone kama hata tuma message. Na hakuwa na kawaida hiyo. Utakuwa tayari ushammaliza. Hiyo siku atarudi nyumbani, sura yake imejaa bashasha na furaha. Lakini haya maneno yamepotea. Tunaona tumeshaoana, tumekuwa wanandoa khalas. Hapana. Wanasema mapenzi ni kama mmea. Ukimwagiliwa unastawi, ukitelekezwa unasinyaa na kunyauka. Ndio maana watu wanaona tofauti. Mbona yale mapenzi wakati wa uchumba alikuwa ananijali, wakati wa ndoa hayapo? Katika vitu vinavyoondosha ni pamoja na kutokutumia yale maneno mazuri ambayo yanatengeneza ukaribu baina ya wanandoa, na ni halali shar'an. Halali shar'an. Kusifiana pia hakupo kwenye maisha ya ndoa. Mumeo akipendeza, mwambie kweli mume wangu umependeza, mashallah. Mwambie. Na wewe mume kama mke kapendeza, mwambie mke wangu leo umependeza kushinda jana, mashaallah. Hiyo nguo uliovaa imekukaa, mashaallah. Yaani mimi ukinisifia, shehe, hiyo kofia umependeza, utashangaa wiki nzima hii. Si ndivyo tulivyo jamani? Msifie hata rafiki yako, ah, shosti viatu vimekutoa. Kila akija kwako atavaa hivyo hivyo. Si umemsifia? Kwa hiyo kama marafiki ndio hivyo, kwa wanandoa itakuwaje? Sifa jinsi inavyotengeneza, inatengeneza pakubwa sana. Yaani hata anapokula mumeo, mwambie mume wangu wewe unakula vizuri mashallah. Lakini kama anakula vizuri kweli, asiwe yule wa hata akitembea mashallah unatembea vizuri. Mtazame hata sikio, mtazame hivi, mkodolee macho. Akikuuliza unamtazama nini? Mwambie ile sikio lako limenimaliza. Una sikio zuri. Sheikh Katani, wewe ukisifiwa hujisikii sikii? Tukisifiwa sisi twaumuka. Wajiona ndo wewe, na nyinyi mkisifiwa ndo zaidi. Ndo mwafa kabisa. Tafaqadi mawatina, jamani mada ni ya kwangu. Tafaqadi mawatina rahatihi sawaan bilkalima au bilfi'li. Yazingatie yale ambayo yanampa raha mumeo. Kama ni maneno mazuri anayapenda, yazungumze sana hayo maneno ili umteke. Yaani wewe mke unatakiwa kuwa na maneno yako, aende atakapoenda hayapati hayo maneno. Na unatakiwa uwe na vitu vyako unavyomfanyia.
Aende atakapoenda hawezi kupata. Lengo nini? Sio kuwatoa hawa waume zenu wawe mbali, ni kuwaweka karibu. Muhimu sana hili jamani, muhimu sana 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 sana. Ndimi zetu tuzitumie vizuri, lakini neema pia tulizojaliwa na Allah Azza wa Jalla, jinsi alivyotuumba, tumieni neema hiyo vizuri, mtaziteka ndoa zenu, mtawamiliki waume wenu. Mwanamume ni dhaifu sana kwa mwanamke. Sasa anatakiwa awe dhaifu kwako wewe mkewe, asiwe dhaifu kwa mwanamke mwingine. Mara nyingine maisha haya unashindwa kuyatafsiri. Unaweza ukakutana na mwanamke ana kila kitu, Allah amemjalia uzuri, Allah amemjalia uwezo, Allah amemjalia heshima, lakini unaona kaolewa na mwanamume, mbona kama vile sio type yake? Mbona huyu mwanamume hajulikani anaenda anarudi, yani mwanamume yupo yupo tu, lakini mwanamke hasikii haoni, maskini. Kinyume chake pia inatokea. Unaweza ukaona mwanamume na heshima zake, Allah amemjalia, ana kila kitu, lakini mkewe sema huyu kashikishwa au kaokota. Unaona kama vile hawafanani kwa akili za kibinadamu. Mnahisi kuna kuwa na siri gani inayowafanya hao wawili wapendane? Kuna vitu vya ziada, maneno mazuri, lakini vile vile miamala mizuri. Kikubwa wewe mwanamke wa Kiislamu ndani ya ndoa yako, na hii inamhusu kila mwanamke aliye ndani ya ndoa, angalia maneno gani ya kumteka mumeo, mambo gani ya kumfanyia ya kumteka mumeo. Leo kuna wanaume jamani wanapata tabu. Nyinyi wanawake msiwe katika wale ambao wanawatia kwenye tabu hizo waume zao. Mke anamwambia mume, naomba nipishe, nataka kuvaa. Mnawaambiaga eh? Mume yuko chumbani, mko bedroom. Chumbani kwenu huko. Umetoka kuoga eti nipishe nataka kuvaa. Nikupishe ndio wapi? Wapo wanaoambiwa haya maneno jamani. Au geuka huko nataka kubadilisha. Kama ulikuwa unamtazama anakuambia geuka, nataka kubadilisha. Sasa atakwenda sehemu aambiwa nitazame, nataka kuvaa. Atakwenda sehemu ataambiwa nivalishe. Wewe unayemwambia toka nataka nivae, utapendwa kweli? Huwezi ukapendwa. Maki anahisi ushamfanya kaka yako. Angalia anapenda kuona nini kwako. Inawezekana yupo ukumbini anaangalia taarifa ya habari, wewe ndio umetoka kuoga, mume wangu njoo. Akija chumbani, nivalishe hii. Ah, mama Juma nawe atajifanya kama vile hatakitaki eh? Lakini siku hujamuita atakasirika, mbona leo hujaniita? Wewe si ulikuwa hutaki juzi? Kumbe alikuwa hataka. Jambo la tatu katika uchawi wa halali, alwuqufu baina yadayhi lahdhata irtidai almalabis. Simama mbele ya mume wako wakati anavaa nguo zake, na ikiwezekana mchagulie nguo za kuvaa wakati anavaa. Kama hujapata fursa ya kumvalisha, muangalie pale, umwekeke sawa, umseti kidogo, kama ni wakanzu kanzu, kama shati shati, kama ni wakuuramba urambe vizuri mpaka kwa nyuma huko, unampulizia pulizia vimanukato, alafu unajua vile utakavyomuaga. Na ikiwezekana mwambie kabisa, ili shati halija kukaa vizuri leo, unakokwenda kule, hebu vaa nguo hii. Yaani kule akisifiwa tu umependeza kwenye kazi yake, anamshukuru nani akilini mwake? Mke wangu. Lakini leo inawezekana mke yuko uani anafua, mume anaoga, anavaa, anatoka, mke hajui mume kavaa nguo ya aina gani, mume kavaa nguo ya rangi gani, hajui.
Hata ikitokea akapata ajali, mumeo alikuwa akavaa nini? Sijui. Hujui kani kaamkia wapi? Mshazoeana maskini. Hivi huoni umuhimu wa kumvalisha mumeo? Angalau kusimama mbele yake wakati anavaa. Kwenye maisha yenu mna watoto, lakini mtoto wako mkubwa ni mume wako. Kwa maana kwenye kumhudumia, kwenye kumsimamia, kwenye kumtengeneza, kwenye kumfanya awe smart, hili ni jukumu lako. Kwa hiyo hilo pia lilizingatie. Wakati mume anavaa, simama mbele yake hapo, umpe mwongozo, umpe maelekezo. Palipokaa vibaya mweke sawa, na mchagulie kabisa nguo za kuvaa, vaa hizi, na msifie kwamba nguo hii imekutoa sana. Wanaume hao wanataka vitu vidogo vidogo, kuisha habari zao. Lakini leo utakuta mke eti abishana na mume, nikufulie, nikupigie pasi, kwani hamna msichana wa kazi? Sawa, atafua huyo wa kazi, atapiga pasi msichana wa kazi, atamvalisha nguo mumeo, atampulizia manukato. Sasa mume akiegemea kwa msichana wa kazi, dhambi ya nani? Sio mbele ya Allah kibinadamu hapa, dhambi ya nani? Dhambi ya mke umejitakia kwa sababu umejisahau. Haya ni matatu katika mengi, na insha Allah taala siku za mbeleni tutakuja kuwaongezea uchawi mwingine, lakini angalau kaanzeni kuyafanyia kazi haya matatu kuanzia leo. Kuanzia leo, si asubuhi hujamvalisha, akija mvue. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.